Tumalizie kurasa. Watanzania wameaswa kujengea misingi imara watoto kujifunza kutunga na kugani mashairi ili kuandaa wabobezi katika tasnia hiyo ambayo inaendelea kusahaulika kila uchwao. Hayo yamebainishwa na mratibu wa siku ya ushairi mkoa wa Pwani, Rehema Kawambwa, ambapo amesema somo la ushairi linadidimia na kupoteza mvuto kwa jamii, hivyo wazazi na walezi waone umuhimu wa kurejesha heshima ya sanaa hiyo ya ushairi.
Na ushauri wangu ni kwamba kwa wazazi, ili kuiboresha zaidi hii fani ya uandishi wa mashairi ama usomaji wa maghani ya mashairi, wazazi kama vile ambavyo mzazi anaweza kununua kitabu cha hisabati ama kitabu cha Kiingereza kumpelekea mtoto nyumbani, pia wanunue vitabu vya mashairi ya Kiswahili kuwapelekea pia watoto waweze kujifunza, lakini pia na walimu kuongeza jitihada zaidi katika kuwafunza na kuwajenga ili kupenda fani hii ya ushairi.
Ninapenda kuwaeleza watoto kwamba wapende kugani mashairi kwa sababu mashairi ni sanaa. Sanaa hii itawajenga tangia wakiwa watoto mpaka watakapokuwa watu wazima.
Kupitia shairi hili nilojifunza leo litanisaidia kufaulu masomo yangu darasani. Pia kwa siku za mbele naweza nikapata ajira ya kuandika kama mwandishi wa shairi.
Nimejifunza kwamba ukiandika shairi unatakiwa ufuate vina, mizani, pia wakati wa kughani shairi unatumia sauti. Pia nimejifunza kwamba mashairi husaidia katika jamii, kuelimisha jamii, pia kutaja sifa za kitu au mtu.
Habari nawaletea mnyama wetu wa pori, sifa nitawapatia.